Nayo kamati ya usalama ya kaunti ya Tana River imepiga marufuku biashara ya vyuma vikuukuu katika mji wa Madogo hadi pale kamati hiyo itakapotoa mwongozo kuhusu biashara hiyo. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya wizi katika eneo hilo ambapo watoto wamezamia biashara hiyo na kuanza kubomoa nyumba za wenyeji na kuiba mali yao. Kwenye mkutano wa usalama ulioandaliwa katika kituo cha biashara cha Adhele, kamishna wa kaunti hiyo David Koskei aliamuru kamati ya usalama ya kaunti ndogo ya Bangale kuwakamata watoto wote wanaorandaranda na kuwashtaki wazazi wao kwa kupuuza majukumu yao.
Kitambo kulikuanga na polisi barrier pale junction ya Mombasa hapo. Na kusema kweli hiyo police barrier ilikuwa inasaidia sana, sababu kama ni pikipiki imeibiwa, mtu akienda kuripoti pale police station, kama ni OCS alikuwa anapiga simu pale junction, anamwambia pikipiki namba fulani inakuja, tafadhali muintercept.
OCS alipobadilishwa, OCS mwingine Bwana Sesa alipoletwa, mambo ya community police kidogo ilisimama. So baada ya hapo vijana walianza rasmi, especially ndio walianza kazi.
Tumeweka mikakati kwa kudeal na yale yote ambayo mumesema. Tunatilia maanani because Madogo must be safe.
They should not operate the scrap metal until we give direction. Close all of them so that tuone hii source itatokea wapi. Close them down. And that should be immediate. So that tuone huyu anapokea vitu ya uhalifu, tuone ataenda kununua kutoka wapi. We want to kill the source.